Tunaanzia huko jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema ameona mengi yakisemwa magazetini na mtandaoni kuhusu kitendo chake cha kuwanyofoa baadhi ya wataalamu kwenye sekta mbalimbali na kuwateua, ambapo amesema haoni kama hilo ni tatizo kwa kuwa wao ni Watanzania na wanastahili kufanya kazi sehemu yoyote, ambapo amesisitiza kuwa ataendelea kuwateua ili wafanye kazi za kujenga nchi wakiwa ndani ya serikali. Akiongea kutoka Ikulu Chamwino Dodoma leo baada ya kuwaapisha viongozi mbalimbali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amenukuliwa akisema kuna maswali mengi nimeyaona yakisemwa semwa kwenye magazeti, kwenye mitandao. La kwanza, mama ananyofua watu wenye akili huku anakowachukua huku, sasa nani atafanya kazi hii? Hawa wote ni Watanzania na wanafanya kazi popote na hakuna asiye na akili, wote wana akili na kila mtu akiwa anaonekana ana akili zaidi, basi na mimi namhitaji zaidi. Kwa hiyo tutaendelea kuwanyofoa huku na kuwaleta ndani waje watusaidie huku, sababu wakikaa nje kazi kulaumu serikali bila kujua ugumu uliomo ndani ya serikali. Wakiingia tutafanya nao kazi pamoja, twende pamoja. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema ameona mengi yakisemwa magazetini na mitandaoni kuhusu kitendo chake cha kuwanyofoa baadhi ya wataalamu kwenye sekta mbalimbali na kuwateua, ambapo amesema haoni kama hilo ni tatizo kwa kuwa wao ni Watanzania na wanastahili kufanya kazi sehemu yoyote, ambapo anasisitiza kuwa ataendelea kuwateua ili wafanye kazi za kujenga nchi wakiwa ndani ya serikali. Na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema serikali chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan imedhamiria kumaliza tatizo la upatikanaji wa mafuta ya kula nchini kwa kuwa mageuzi makubwa katika mazao ya mafuta ikiwemo michikichi na kuwazalisha mafuta ya kutosha hapa nchini Tanzania. Akiwa mkoani Kigoma, Waziri Mkuu amewataka wakuu wa mikoa na wilaya wenye ardhi inayokubali zao hilo wafanye hivyo mara moja, kwani mbali na kuwapa fedha za uhakika litaleta fursa ya ajira kupitia viwanda vinavyofunguliwa. Chikichi ni fursa, chikichi ni maendeleo, ni fursa ya kuleta viwanda hapa Kigoma kwenye na mikoa mingine italima zao hili. Chikichi ni uchumi, chikichi ni mtu mmoja mmoja na uchumi wa kitaifa. Pia serikali ilichukua hatua makusudi za kuingilia zao la michikichi katika orodha mazao ya kimkakati. Mazao mengine ya kimkakati ni pamoja na pamba, tumbaku, kahawa, korosho, chai, mkonge, zabibu pamoja na alizeti. Akizungumza kuhusu mahitaji ya mafuta ya kula nchini, Waziri Mkuu alisema hivi sasa mahitaji ya mafuta nchini ni zaidi ya tani 650,000, huku uzalishaji ukikadiriwa kuwa ni tani 290,000 tu. Hivyo kiasi cha tani 360,000 sawa na asilimia 55.4 huagizwa kutoka nje ya nchi na kugharimu serikali takriban shilingi bilioni 470 kila mwaka. Tunahitaji hii fedha iendelee kutumika nchini Tanzania. Mapema akikabidhi Waziri Mkuu kuzungumza na wadau, naibu waziri wa kilimo Anthony Mavunde alisema wizara hiyo itaendelea uzalishaji wa mbegu za miche bora ya michikichi aina ya Tenera inayotoka mafuta mara tatu zaidi ya aina ya Dula ambayo inalimwa na wakulima kwa takriban asilimia 90 hapa Kigoma. Ni taarifa kutoka huko mkoani Kigoma. Hatimaye Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema serikali chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan imedhamiria kumaliza tatizo la upatikanaji wa mafuta ya kula nchini kwa kufanya mageuzi makubwa katika mazao ya mafuta ikiwemo michikichi na kuzalisha mafuta ya kutosha. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.